Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo, burudani na makala mbalimbali. Jumapili ya leo tunakuletea makala maalum inayohusu Jumapili ya huzuni ama Grooming Sunday, na wimbo wenyewe ukiitwa wimbo wa kujiua. Muziki unaweza kuwa na athari kubwa kwa saikolojia ya binadamu na hisia. Lakini wimbo mmoja unaweza kusababisha vifo zaidi ya watu 100 kwa kujiua? Hilo ni swali la kujiuliza. Grooming Sunday ni wimbo ulioandikwa mnamo mwaka 1932 na mpiga piano na mtunzi Rezső Seress, na uliitwa jina la wimbo wa kujiua wa Hungary, labda kwa sababu nzuri tu. Wimbo huo unalaumiwa kuwa na mashikamano ya kujiua zaidi kuliko wimbo wowote mwingine katika historia ya muziki duniani. Kwenye maneno ya asili ya wimbo huo wa Grooming Sunday yaliyoandikwa na mtunzi na mshairi Rezső Seress, mwimbaji anamuomba mpenzi wake aliyekufa ajiunge naye kwenye mazishi yake yaliyopangwa. Wimbo unaonekana kuelezea kujiua kwa vile anatamani kuwa na upendo wake katika maisha ya baada ya kufa, na anaonekana kujichukulia hatua mikononi mwake mwenyewe kufika huko. Na anaonekana kujichukulia hatua mikononi mwake mwenyewe kufika huko. Wimbo huo uliotolewa kwa Kiingereza mnamo mwaka 1936 na nyimbo zilizorekebishwa na Ray M. Lewis. Toleo hili pia linarejea maudhui yale ya kujiua. Sehemu ya mashairi hayo inasema: Jumapili ya huzuni na vivuli nimetumia vyote, moyo wangu na mimi tumeamua kumaliza vyote. Hivi karibuni kutakuwa na mishumaa na sala ambazo ni za kusikitisha. Najua wacha wasilie wajulishe kuwa nimefurahi kwenda. Hiyo ni sehemu moja ya mashairi ya wimbo huo. Simulizi inayozunguka wimbo huu wa Grooming Sunday umekuwa hadithi juu ya hadithi, ila maelezo mengi hayajathibitishwa. Lakini wimbo na hadithi hiyo imetangazwa sana katika magazeti maarufu na majarida kwa uhusiano wake unaodhaniwa wa kujiua na watu wengi wanaojiua. Angalau vifo vya watu 18 vya kujiua nchini Hungary vimeripotiwa kuwa na uhusiano wa karibu na wimbo huo wa Grooming Sunday. Katika makala ya jarida la The Time iliyoandikwa Muziki, wimbo wa kujiua, iliyochapishwa Machi 30 mwaka 1936, mwandishi alielezea mauaji kadhaa. Mshona viatu mmoja wa Hungary anayeitwa Joseph Keller aliacha barua kwenye eneo la kujiulia kwake akinukuu baadhi ya maneno ya wimbo huo wa Grooming Sunday. Miili kadhaa ilipatikana huko Danube na mikono yao ikiwa na karatasi ya mashairi ya wimbo huo wa Grooming Sunday. Watu wawili walijifyatulia risasi wakati wakisikia bendi ikicheza wimbo huo, na wengine walipatikana wakimaliza maisha yao wenyewe wakati wakisikiliza. Wimbo huo ulipigwa marufuku nchini Hungary baada ya ripoti nyingi kudaiwa watu wanajiua. Lakini ripoti hizo hazijatengwa kwa Hungary pekee, kwani mnamo miaka ya 1930 magazeti maarufu ya The New York na New York Times yaliripoti juu ya kujiua na kujaribu kujiua huko Marekani kulikohusishwa na mafungamano na wimbo huo wa Grooming Sunday. Wimbo huo ulipigwa marufuku kwenye shirika la utangazaji la BBC hadi mwaka 2002, na kulingana na ripoti zingine, baadhi ya maduka huko Amerika yalikataa kucheza wimbo huo wakiogopa kuwa ulishawishi kujiua. Je, wimbo huu wa huzuni unaweza kuhamasisha mtu kujiua? Inashangaza sana. Hadithi hiyo ya wimbo wa Grooming Sunday unahusu zaidi ya watu 100 kujiua kutokana na maudhui yake. Simulizi nyingi kuhusu ujuaji wa Jumapili ya kujiua zinaweza kupatikana kwenye mtandao ukitafuta. Mtu mmoja anasimulia juu ya msichana mmoja huko Vienna ambaye alijizamisha kwenye maji wakati akiwa ameshikilia karatasi ya wimbo huo wa Grooming Sunday. Hadithi nyingine inaelezea mwanamke mmoja huko London ambaye alisikiliza wimbo huo kwa kurudia rudia na alijizidishia sana dawa za kulevya kwa maana ya kujioverdose hadi akafariki. Unyongefu mkubwa ulikuwa umeanza na viwango vya kujiua vilikuwa vikiongezeka sana huko Amerika na Hungary. Seress hakujua wakati alipotunga wimbo huo wa Grooming Sunday ambao unaonekana kuwa ni wa huzuni kubwa. Lakini hata hivyo, Seress baadaye aliwekwa kizuizini katika kambi ya kazi ngumu ya Manazi huko Ukraine. Alinusurika kambini, lakini mama yake hakufanya hivyo.
Kabla ya kuwa mwanamuziki, Seress alikuwa amepoteza kazi yake ya uchezaji wa sarakasi kutokana na majeraha aliyoyapata. Alikuwa akijitahidi sana kutafuta kipato. Hali yake ya majonzi iliweza kumfanya kuweka toni nzuri kabisa ya kusikitisha katika wimbo wake huo wa Grooming Sunday. Alifanya hivyo kwa kuweka moyo wake na roho yake, huzuni yake na tamaa yake katika muundo wa wimbo wake huo wa Grooming Sunday. Seress alitunga wimbo huo katika ufunguo wa kusikitisha wa C ndogo, na muziki peke yake ulisema kuwa wa kutosha kumfanya mtu kuwa na huzuni au kujiua kabisa. Halafu akaja na maneno mengine ya kinyonge katika wimbo huo ambayo yanamfanya mtu kuwa na huzuni kubwa. Inaelezwa kuwa Seress alikuwa ameachana na mchumba wake na mapigo ya moyo wake yalikuwa na msukumo wa wimbo wa huzuni wa Grooming Sunday. Seress mwisho alijiua kwa unyonge wake kwa kuruka kutoka katika jengo lake la ghorofa huko Budapest. Alijiua mara tu baada ya siku yake ya kuzaliwa ya 69. Lakini hata hivyo alituacha na mawazo yake akisema, nasimama katikati ya mafanikio haya ya mauti kama mtuhumiwa. Umaarufu huu mbaya unaniumiza. Nilililia yote ya tamaa za moyo wangu kuingia kwenye wimbo huu, na inaonekana kwamba wengine walio na hisia kama zangu wamegundua maumivu yao ndani yake. Hebu fikiria, nyimbo nyingi za kusikitisha zimeandikwa, lakini Grooming Sunday hiyo inaweza kuwa imeandikwa kwa ajili ya watu kujiua. Wengi wanalaumiwa kwa kuwa kweli walisababisha kujiua, lakini wengi wa matukio hayo walikuwa wametengwa. Je, kwa nini Grooming Sunday inasemekana ni wimbo unaosababisha kujiua zaidi katika historia ya muziki? Basi hilo ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza hadi sasa. Je, ni kwa sababu watu kila mmoja anasumbuliwa na shida zake, anashindwa kuziwasilisha na kukata tamaa kwake katika mazingira magumu kupitia wimbo wa Grooming Sunday? Kama kusinge kuwepo na wimbo huu, je, watu hawa wanaofadhaika wangekuwa wamejichukulia maisha yao wenyewe au wimbo huo ulioongoza kwa makali? Inawezekana kuwa huo wimbo wa Grooming Sunday ulitungwa na mchanganyiko kamili wa vitu kwa watu kusababisha kujiua, kwa maana ya kukata tamaa ya kupotea kupitia kifo. Basi hiyo ni sehemu ya maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza kutokana na wimbo huu wa Jumapili ya Huzuni ama Grooming Sunday. Kama ulipata kuusikia wimbo huu, je, wewe una maoni gani juu ya wimbo huu wa Grooming Sunday? Kuendelea kupata makala mbalimbali kali kabisa, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.